E bana, tupo feri na leo ni uzinduzi wa hamasa kuelekea dabi ya Kariakoo, wenyeji wakiwa ni Young Africans, lakini Simba Sports wakikaribishwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo utakuwa ni tarehe 20 majira ni saa 11 za jioni. Ni raundi nyingine tena, Simba wapo ugenini na tupo feri kuzungumza na wazee wetu ambao wako hapa. Kuna Young Africans na Simba na tunatamani kusikia kutoka kwao. Imerudishwa kwa wazee raundi hii ni kwamba inaitwa Wazee Day, ni kwa Young Africans. Naomba nianze na mzee wangu ajitambulishe kwa majina yake tupate kumfahamu. Habari yako?
Shwari, mambo vipi?
Salama.
Safi kabisa.
Mambo yanakwendaje?
Fresh.
Wanakufahamu kwa majina gani hapa?
Kwa jina najulikana Yusufu Amili Mpumbala au Gaucho.
Gaucho.
Maarufu Gaucho.
Hilo jina la Gaucho, kwa nini Gaucho? Alikupaje hilo jina au ulijiita mwenyewe?
Umeniita kwa sababu mimi fundi. Fundi unajua kwenye mambo ya mpira ni fundi kidogo kwenye kucheza nini na mambo mengine.
Ulikuwa fundi au mpaka sasa hivi unacheza?
Nilikuwa fundi enzi zangu. Sasa hivi tena basi tunatengeza watoto tena.
Ndio kilichobakia.
Sana. Sana.
Bana, mwana Simba ulijitambulisha hivyo nje ya maiki. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Harifa bin Omar.
Arifa?
Bin Omar, mzee wa Simba.
Ndugu yangu, yani wewe mzee anakuzidi machachari, wewe unatoa kuzidi mzee.
Yaani umesikia feri yote ulizia mzee wa Simba hata usiku wa manane unanipata.
Bana, ni kijana alafu anaitwa mzee. Mzee wa
Ndo matatizo hayo. Ndo matatizo hayo. Kijana alafu mzee. Hayo matatizo. Mzee mzee, kijana kijana.
Sasa kwa nini mzee wa Simba?
Mimi tangu nimezaliwa familia yetu yote ni Simba Sports Club na mimi mwenyewe ni mnyama. Yaani mnyama upiga huwa garagaza, mimi ni mnyama. Popote nilipo mimi naitetea Simba.
Bana, ni Wazee Day kuelekea dabi ya Kariakoo ya tarehe 20. Unadhani ni kwa nini uongozi umekaa chini na kuona kwamba hii irudishwe kwa wazee? Imekuwa tumezoea kwamba kuna majina ya wachezaji ambao wanapewa siku za mechi. Tumeona Pacome, tumeziona nyingine Baka, Mudathiri, lakini hii ni kwa wazee. Unadhani ni kwa nini wameona kwamba hili jambo sasa linawahusu wazee na wanatakiwa kukabiliana nao kuelekea siku husika ya mchezo?
Ujue wazee ni dawa. Wazee ni dawa.
Ni dawa.
Kwa maana kapewa Aziz Ki, kapewa Pacome, kapewa nani, sasa hivi tumerudisha kwa wazee. Kwa sababu hata kijiji wakikosa wazee hapo kijiji hakuna. Ndio maana tumewapa wazee. Hii ni wazee wao wafanye mambo. Ndio maana tumewakabidhi wazee wetu kwa heshima na taazima. Hii mechi yao wazee, sio vijana, wa vijana watakao wataangalia.
Bana, Wazee Day imeitoa Simba Mo Arena na wamekwenda visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuweka kambi ya siku chache kuelekea mchezo wa tarehe 20. Wazee ndo wamewatisha au ni mpango ambao unaandaliwa kwa ajili ya dabi?
Hapana, hatujatishwa. Kwanza nikwambie kitu ndugu mtangazaji, Zanzibar ni nyumbani na Simba pesa tunazo. Kwa hiyo tunaweka kambi popote tunapopahitaji. Sio issue ya Yanga, hata na Al Ahly mara kibao tushaenda kuweka kambi. Miaka hiyo ukirejea kumbukumbu za nyuma tushaweka kambi Zanzibar. Tumetafuta sehemu tulivu, Benchika na benchi lake la ufundi kakaa, kaangalia Zanzibar kuna mazingira tulivu. Kutokana na mechi zilizopita hatuna mwendelezo mzuri. Kwa hiyo tumeamua tutafute sehemu tulivu kwa ajili ya kumkanda mtani.
Mzee wangu, dabi unaitazama kwa jicho gani? Unaipa heshima kama ambavyo wengi wanaipa heshima au tayari una matokeo ambayo umeshayapakata kulingana na namna ambavyo unamtazama mtani wako akienenda kwenye mechi za hivi karibuni ambazo amekabiliana nazo, ukiachilia mbali robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, hata kwenye FA pia ameondoshwa na ameambulia sare kwa EF.
Hii mechi sisi tunaendea yani kama finali. Kwa sababu Simba wako vizuri, hawako vibaya. Wako vizuri kwa sababu nao wanawania ubingwa vile vile. Tukiteleza wanachukua ubingwa. Kwa maana sisi tunaingia pale tunacheza na timu ambayo kama tunagombea na ubingwa, tunaingia pale tunacheza na timu ambayo yenye wachezaji wazoefu. Washacheza dabi nyingi, wacheza mechi kubwa nyingi. Kwa maana sisi tunaingia pale hatuingii kwa kudharau kusema labda Simba sisi tunaenda pale kwa kutafuta ushindi, hata goli moja tu linatutosha tuchukue pointi 3. Unaona? Tunaweka mziki wote tunaweka pale kamili, kama njia zote tunafanya zote tunafanya. Hatuingii kwa matokeo kusema labda kwa sababu tuliwapiga 5 tutawapiga nini, hapana. Sisi tunaingia pale kama finali kutaka pointi 3 ili tuchukue ubingwa, kwa sababu Simba nao ubingwa wanautaka ujue. Na sisi tunaingia pale yani kama finali, kwa sababu timu yenye viongozi ambao viongozi wao wanajua mambo ya dabi, wanajua mambo mengi, wanafahamu. Sio timu ya ovyo ovyo. Kwa maana sisi mziki wapo tunaingia mziki kamili, sisi ndio wenyeji.
Kuna watu wanavua heshima ya dabi na kuzungumza kwamba wataongeza kidogo pale walipoishia kwenye zile 5, pengine zikawa 8, wengine wanadiliki mpaka kusema 10. Ni kwamba hawaijui dabi, hawaiheshimu dabi au wanakurupuka kuzungumza.
Hiyo ndo ladha ya dabi. Ladha ya dabi lazima wakati mwingine unawatisha kidogo na nini, waogope. Unawatisha wakati mwingine, unaambia mkija mnakula mkono tena au nini, unawatisha. Lakini wakiwa kama viongozi na wachezaji na wadau wengine tunaingia pale kama tunacheza fainali. Ila kwa kuwatisha lazima uwatishe. Huwezi kuwachukulia kawaida kawaida, unawatisha. Na wenyewe wanaingia hapo wanajua kabisa mziki ule pale sio wa kawaida. Unaona? Ila wao mawazo yao na watu wengine wanajua sisi tunaingia pale tutawadharau. Wakija pale waje kukaza sisi tulegeze. Kumbe sio hivyo. Sisi tunaingia pale tunakaza. Unaona? Tunakaza.
Bana, kwa Simba Sports, wana Simba wengi ni kama wamevua matumaini kwa kikosi chao hivi sasa, na hii inatokana na michezo kadhaa ambayo wamecheza na hawajapata kile ambacho wanakihitaji. Ni alama 3 na furaha peke yake kutoka kwenye kikosi kinachonolewa na Abdelhak Benchikha. Kwako imekaa vipi na unaitazama vipi dabi ikiwa iliyopita msimu huu umeambulia kipigo cha bao 5 na ukajipapatua kwa bao 1 tu?
Kwanza ndugu mtangazaji, nikwambie mpira wa miguu una matokeo mengi. Kuna kusuluhu, kuna kushinda na kufungwa. Haya yote yanayotokea kwa klabu ya Simba ni vilabu vingi vinapitia, hata ukienda barani Ulaya huko na wapi na wapi, ushanielewa. Kwa hiyo kwamba sio kwamba Simba ni timu mbovu, kwa sababu ukiangalia kwenye ranking za CAF mnyama Simba ni klabu nambari 5 barani Afrika. Na hapa ukanda wetu wa East Africa na kati, Heavyweight Club nambari 1 ni Simba Sports Club. Kwa hiyo ukisema kwamba Simba ni mbovu unawakosea heshima. Ukiondoa timu zote za Tanzania, timu yenye wachezaji wenye profile kubwa ni Simba Sports Club. Ukimwangalia Fabrice Luamba Ngoma kacheza Raja Casablanca kwa mafanikio misimu mitatu. Ukimwangalia huyu nani Babacar Sarr, profile yake, Che Fondoh Malone MVP wa Kameruni msimu uliopita, Ayubu Lakred Nyanda wa Boli kacheza Morocco kwa mafanikio makubwa mpaka katoa kombe la shirikisho. Kwa hiyo Simba ina wachezaji wenye profile kubwa kuliko timu yoyote Tanzania. Kupoteza mchezo ni moja ya mchezo. Kwa hiyo sisi tunaingia kwa kujiamini. Tarehe 20 lazima tulipe kisasi, iwe jua iwe mvua. Yanga Africans shughuli yake imeisha.
Kauli ya the heavyweight kama ambavyo amejiita kauli yake ya the heavyweight ambayo ilitoka kwa semaji wao alisema kwamba wanaotaka kwenda uwanjani wahakikishe basi mioyo yao imejawa ugumu, kwa maana ya ujasiri kwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo. Yeye anasema kupoteza ni sehemu ya mchezo na kuna vilabu vikubwa vinapoteza. Kwenye kauli ambayo imezungumzwa na afisa habari wao, walete timu wasilete timu,
Timu walete. Unajua kuna kitu kimoja, mashabiki wote duniani vitu viwili tu ndio wanabeba, ambao wao hawapati fedha, wanapata furaha. Na furaha yao inapatikana vipi? Kuchukua ubingwa mara nyingi na kumpiga mpinzani wako mara nyingi. Na sisi ndio tunaongoza kwa kupiga Simba mara nyingi na kuchukua ubingwa mara nyingi. Kwa maana yao sisi wakija wakichukua rekodi wanaandika kwenye makaratasi, haiwezi kusaidia. Yaani wewe jana ule chakula kingi sana, afu leo usipate kitu. Uwezo kusema jana nilikula ndio ujisikie fresh, au utajisikia njaa tu. Kula kidogo kidogo lakini kila siku. Sisi tunawapiga kila siku. Leo sio namba 1 namba ngapi, soko ni makaratasi. Jambo hili live, watu wanakufa, watu wanaumia ujue. Ndio maana wanadai viongozi wao wafike pale kama anapofika engineer. Anawaambia wachezaji mnasemaje, mambo fulani nini nini, lakini hawa yani hapo walipo wanakaa wako mdomo juu kama anakula tambi, washachanganyikiwa. Na asilimia kubwa wanaombea wafungwe ila timu yao ikae sawa. Hao wenyewe wanaombea ifungwe ili timu yao ikae sawa.
ukiwa una maana gani? Yaani kipi unachokimaanisha?
Yaani hao mabwana timu yao, ile timu yao, yani timu yao, viongozi wao wanachukua wachezaji ambao hawana viwango. Wanaweza akachukua namba 8 wako 6. Katika namba 8 wale mmoja anacheza namba 6. Yaani wa namba 8 wako 6. Alafu anachukua namba 8 anacheza namba 6. Ukimwangalia Ngoma namba 8, Kanuti namba 8, Mzamiru namba 8. Yaani namba 8 wote wanachukua. Yaani hawachukui kwa mahitaji ya timu. Sisi tumemtoa Morocco, tumemleta Okra namba 7 kule kwa kufanya mambo. Hao kwa miamko hapo waliposhachanganyikiwa, Simba wote wamechanganyikiwa. Tuingize tusiingize. Unaona? Dunia mzima mashabiki sisi tunatamba mambo mawili tu. Kuchukua kombe ubingwa mara nyingi na kumpiga mpinzani wako mara nyingi. Na sisi ndio tunafanya jambo hilo. Tunampiga Simba mara nyingi na ubingwa mara nyingi. Hakuna jambo lingine.
Unakubali umechanganyikiwa?
Sijachanganyikiwa, niko fresh. Timu kubwa haichanganyikiwi my brother. Timu kubwa.
Anakunyanyasa, yani anaanza kunyanyasa nje ya uwanja na anataka akakunyanyase ndani ya uwanja. Unakubali kweli?
Kwani nikuulize swali ndugu, ukirejea mechi iliyopita waliotufunga goli 5, hebu rejea mechi za nyuma, nani alikuwa mbabe?
Na mechi za nyuma zipi sasa?
Yaani zilizopita ukitoa ya Kibu na ile ya Tanga ya nani, ngao ya jamii.
Ile ya Kibu, kuna moja ile ya Kibu mkandaji Matuta.
Hii alimaliza ndani ya 90.
Matuta si kanuni za mchezo wa mpira. Kanuni za mashindano matuta, hata Champions League na Mamelodi Sundowns.
Lakini simjibie wewe unazungumzaje?
Nasema vipi? Hata kama ungebeti ikisha dakika 90 pale umeliwa, kama usema Simba imeshinda. Yakaamuliwa matuta, yameamuliwa matuta baada ya mpira kuisha dakika 90 sare. Tukaambia nyinyi hiyo timu yenu ipo kama bamia. Bamia likikomaa ujue linashuka thamani. Unaona? Tutakutana kwa dakika 90. Wamekula mkono. Mkono 1 2 3 4 5 mpaka vidole vimeisha mkono huu. Sasa ikiwezekana tunaweza tukaambia mkono mwingine, kama tunaweza tukaanza kimoja tukaacha mpaka mwakani. Yaani tunaweza angalia tufanye vipi. Kama inamalizia tunaweza kumalizia mkono mwingine au tukaanza tena mkono mwingine tukaacha. Unaona? Hayo. Yaani sasa hivi Simba wote wamekaa mdomo juu kama anakula tambi. Wewe kama inawezekana bana, wewe amia tu Yanga. Hii sio dini. Unaona? Hii sio dini. Uwezo wewe ukamtoa Baleke, ukamtoa Fili, ukamchukua yule nani Cobra suna nani. Yaani kocha wenu yule mechi iliyopita alivua kofia vya anaupala. Mimi niko sijamuona kama anaupala. Kachanganyikiwa, wachezaji wamekoma kama bamia. Unaona? Jambo zuri mimi na wewe tunalizika jambo zuri. Jambo zuri mimi na wewe. Kumfunga mpinzani wako mara nyingi na kuchukua ubingwa mara nyingi. Na mambo yote yanayo Yanga. Wewe nini unacholesha Simba? Unakuwa mdomo juu kama unakula tembele vipi?
Bana umeloa, unamaliza vipi? Maana maneno yote ni kama vile umeloa.
Mimi sijaloa my brother, mimi niko fresh. Naomba nikuulize swali moja. Unajua huyu anapiga kelele nyingi afu haingii kwenye main point. Ongea yote, lakini sisi ukizungumzia atmosphere ya soka la Afrika Mashariki na Kati lazima uhitaje Simba Sports Club.
Ingize kwenye main point hapo. Atmosphere unaijua kwanza atmosphere?
Ongea Kiswahili sijui. Ongea Kiswahili.
Sasa nazungumzaje mtu hata maana atmosphere hajui?
Ongea Kiswahili sasa, watu wengine wapo, ongea Kiswahili.
Tuendelee. Mueleweshe.
Kwa sababu umesikia ndugu mtangazaji, Simba Sports Club ndio timu, narudia tena, ndio timu nambari 1 kwa ubora katika huu ukanda wetu wa CECAFA. Ukienda kwa mingine kwenye mechi za kimataifa ndio timu iliyofanya vizuri zaidi, inayofanya vizuri misimu mitano mfululizo imefanya vizuri, na ndio maana saizi rekodi zake ni kubwa mpaka hawa FIFA wameleta mashindano yao, wamekuja kuyafungulia African Football League Tanzania, na rais wa FIFA kaja Tanzania, mkufunzi wa maendeleo ya michezo duniani Arsene Wenger amekuja Tanzania kwa ajili ya nani? Simba Sports Club. Simba ni timu nambari 1, narudia tena. Young Africans ni timu ya kawaida sana, ni timu ya ndani tu hapa, lakini Simba misuli yake anaionyesha kwa majayanti,
Sogea hapa ili kamera ikupate vizuri.
Mbona nikimbia kimbia?
kwa sababu ukiangalia,
Nakukimbia mzee.
Nikufuata unakimbia kimbia tu vipi?
Rudi nyuma, rudi nyuma kidogo, rudi nyuma.
umesikia
Rudi nyuma kidogo.
Unakimbia kimbia nini?
msimu uliopita kwenye robo finali ya Champions League tumeweka bado na bato na timu nambari 2 barani Afrika, Wydad Casablanca. Wydad Casablanca ni timu nambari 2 kwa ubora barani Afrika, lakini tumeweka nayo bato sababu sisi tumecheza mechi nyingi kubwa. Al Ahly Cairo ukiangalia rekodi zake tulizokutana, yani, lakini hawa wamecheza na Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns ni timu ndogo sana, katoa Champions League msimu mmoja pekee, hakuna kitu kingine alichokifanya. Lakini
Sasa mzee wa Simba, tuna dabi, hem tuzungumzie dabi hapa. Unachomoka?
Dabi 100% mimi nachomoka, nina uhakika yani kuanguka, kuteleza si kuanguka, na Sterling ya uwai mara mbili.
100%.
Tarehe 20 saa 11 jioni, ndugu mtangazaji, Jumapili,
Jumamosi.
yani Jumamosi ndo mechi, Jumapili muda kama huu njoo hapa ushangilie.
Okay, Jumapili. Wana Simba mtakuwa mnashangilia.
Njoo hapa tutashinda. Najua hatutofikia kama walivyoshinda 5, ila sisi goli 2 goli 3 kwetu kawaida.
Hem maliza na wanafeli hapa.
Au nikutaje kikosi?
Unawazo taja tumalizie, taja. Tupe kikosi.
Kikosi naanza na goalkeeper atasimama Ayubu Lakred Nyanda wa boli. Nambari 2 Baba Esther Show me the way Shomari Kapombe. Nambari 4 kama kada Chefondo Malone Electrical Fence ukuta wa Yeriko. Nambari 5 Enoch Inonga Baka Varane beki la Afconi. Pale chini 6 kama kawaida Babakari Sali kiboko ya Ronaldo. 7 kama kawaida yake Luis Jose Miquissone Konde Boy. Juu pale mwalimu wa midfield Wewe unamjua mwalimu wa midfield? Midfield teacher unamjua? Fabrice Luamba Ngoma.
Alikuwepo kwenye tano? Kwenye mtiko nyuma alikuwepo?
Nambari 9. Usimkatie mtu tamaa. Huyo mtu anaitwa usimkatie mtu tamaa. Fred Michael Kouablan. Ndugu mtangazaji, njoo unywe supu asubuhi Jumapili. Fred Michael asipofunga njoo unywe supu Jumapili.
Mnacheza bila namba 3. Mnacheza bila namba 3.
Namba 3 si nimekuambia Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Alikuwa amemwacha.
Hawa nambari 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Tumalize hapa mzee wangu.
Eh bana, huyu angesema sababu labda ya msingi ya kupata ushindi tungemuelewa. Lakini anasema tutashinda lakini sio tano, tatu, haeleweki. Sisi kikosi chetu tumecheza na Mamelodi Sundowns, kikosi tofauti ambao tuwapigia watano. Sisi tunapanga timu yote wanayecheza mtu wote wa Yanga mwanachama kikapa anakufa tu. Tuna uhakika wachezaji wetu wako vizuri, timu yetu iko vizuri, tumejipanga vizuri. Unaona? Huyu anajitoa tu kimasomaso, tutashinda lakini sio tano. Kwa nini useme lakini sio tano? Ana uhakika na timu yake. Nao wenyewe uwanjani hawaji. Wengi watazimia, hawaji. Wengi hawaji. Wengi hawaji. Wengi hawaji. Yaani sisi timu yetu iko vizuri. Yeye anaita habari historia, oh sisi tulikuwaje, sio historia. Tumetoka finali mwaka jana ya shirikisho finali. Unaona tumeshinda bao ugenini finali. Mwaka huu tumeingia robo finali. Timu yetu iko vizuri. Tuna uhakika vizuri, tuko vizuri. Simba kuuliza Simba karibuni 10 kuuliza timu yao. Wanakuambia tu bwana timu hamna pale. Timu ipo kama underskirt. Juu imebana chini iko wazi. Ukiweka mkono tu kawaida. Yaani timu ya Simba michezo ikicheza kuruhusu goli kitu cha kawaida. Yaani ipo kama underskirt, juu imebana chini iko wazi. Sasa kwa sisi forward zetu na viungo vile wanacheza. Yaani sasa yani hawa isionekane sisi tumeonea kuwafunga. Kuwafunga kitu cha kawaida tu.
Bana, mimi niwashukuru sana kutokea hapa Feri. Umewasikia Simba pamoja na Yanga kile walichokizungumza. Hii ni Wispoti TV, langu jina Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu.